Social media marketing, famous social media marketing inafahamika kama masoko ya mitandaoni. Yes, masoko ya mitandaoni ni kutumia mitandao ya kijamii kujaribu kutangaza bidhaa mbalimbali, kutangaza bidhaa hata huduma pia ambazo mtu anatoa. Hivyo basi kama content creator ni muhimu kuwa na ujuzi wa social media marketing, kujua jinsi gani mtu anaweza akatangaza bidhaa zake mtandaoni. Kufahamu hivi inaweza kukusaidia wewe kutengeneza maudhui ambayo ni sahihi na relevant kwa mteja wako ambaye unajaribu kumfanyia hivyo, au hata wewe ambaye unajaribu kutangaza biashara zako mtandaoni, hii inaweza kukusaidia sana. Unachotakiwa kwanza kuelewa kuhusiana na social media marketing ni mitandao ya kijamii ipi ambayo inaendana na maudhui ambayo unajaribu kuyatoa. Mfano, unajaribu kutoa maudhui ya burudani ambayo ni yako kwa mfumo wa video. Hauwezi ukatumia mitandao yote, lazima uelewe ni mtandao upi una favor aina ya maudhui yako. Na hapa tukiangalia kama ni video, then TikTok ni sehemu sahihi sana ya wewe kuweka video yako, au Instagram ni sehemu sahihi sana ya wewe kuweka video yako, kwa sababu platform hizi zina algorithm au tuseme zimetengenezwa kufavor au kupendelea aina ya maudhui ya video au aina nyingine ambayo labda ni ya sauti, lakini pia ikawa ina maudhui ya muondoko tunasema. Basi baada ya hapo unaweza kujua kwamba ni platform gani ambazo wewe utaendana nazo, na platform hizi je, zinahitaji video ya muda gani? Unaweza ukaingia Instagram na ukakuta kwamba kumbe ninaweza nikaposti video dakika 3 au dakika 1 na zaidi. Pia ukagundua kwamba TikTok ninaweza nikaposti maudhui ya dakika 10. Kwa hiyo hapo itakusaidia wewe kujua jinsi gani ya kutengeneza maudhui yako. Hiyo ni social media marketing. Lakini vile vile inabidi kujifunza vitu vingine vingi zaidi, jinsi ya kupangilia maudhui yako, muda gani wa kuposti na muda gani ambao wewe unaweza ukajaribu kuangalia analytics au metrics ambazo zitakusaidia kujua wapi unapatia na wapi unakosea. Kwa hiyo ni muhimu sana kama content creators kuweza kujua social media marketing na watu wanapenda nini. Lakini pia kwenye social media marketing inaweza kukusaidia wewe kujua watu wanapendelea maudhui ya aina gani. Watu wanabadilika kila siku, wanabadilika kwenye choices au maamuzi ya kuangalia contents. Kwa hiyo kama content creator inabidi uhakikishe unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii wanapendelea kuconsume maudhui ya aina gani. Nadhani kwa haya machache content creator unaweza ukajua jinsi gani wewe una nguvu na unaweza kupata wateja wako mwenyewe. Kama content creator au mtengeneza maudhui, unaweza kutengeneza maudhui ya kuandika, unaweza kupata wateja ambao wanatamani kuandika, kufanya copywriting au maudhui ya maandishi. Lakini vile vile kama wewe ni mtu ambaye unapenda kutengeneza content za videos, za picha na kila kitu, unaweza kupata wateja ambao wanatamani kutengeneza maudhui ya aina hiyo hiyo. Lakini kama unaweza ukawa una hold hizi juzi zote, hizi digital skills zote, unaweza kufanya biashara ya digital marketing au masoko ya kidijitali, kwa sababu vitu vingi unaweza kuvifanya wewe mwenyewe bila kutegemea mtu mwingine yoyote, na vikawa vizuri. Kwa hivyo hiyo ndo lesson ambayo tulikuwa tunataka kuwapa ya digital skills kwa content creators. Karibu sana na natumaini utaenda na kujifunza vitu vingi zaidi kwenye hivi ambavyo tumekufundisha leo. Bye!